Tumepata heshima ya mechi ya ufunguzi ya African Football League. Tumepewa sisi Tanzania, itachezwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kunako tarehe 20 Oktoba mwaka 2023 kati ya timu ya Simba ya Tanzania na Al Ahly ya Misri. Sasa maandalizi haya yamekwenda vizuri sana, na kutokana na maandalizi kwenda vizuri, uwanja kukarabatiwa kwa viwango vya FIFA, sehemu ya kuchezea kuwa nzuri kupita maelezo, na waandaaji kufurahishwa na ukarimu na utayari wa Tanzania, hasa kwenye kufanya clearance ya mizigo kupitia TRA na maandalizi mengine ya kiusalama, wametuongezea, wametupa nyongeza. Mechi kati ya TP Mazembe ya DRC na Esperance ya Tunisia ambayo ilipaswa kucheza kule Lubumbashi, sasa mechi hiyo imehamishiwa Dar es Salaam. Tumepewa sisi wa Tanzania, itapigwa katika dimba maarufu kabisa la Benjamin Mkapa na itafanyika tarehe 22 ya mwezi Oktoba 2023. Kwa hiyo Watanzania, heshima ambayo Mheshimiwa Rais ametutengenezea inazidi kuongezeka. Mechi ya ufunguzi hapa, lakini mechi ya pili imekuja hapa kwa heshima ya Tanzania, kwa maandalizi mazuri ambayo Watanzania tumeyafanya kwa kushirikiana na African Football League, lakini kwa heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa sisi wa Tanzania, ameipa CAF na FIFA kwa ujumla. Hivyo na mechi hiyo ya pili tarehe 22 Oktoba 2023. Sisi serikali kwa kushirikiana na TFF, kwa kushirikiana na African Football League, kwa kushirikiana na CAF tumeshaanza maandalizi ya mechi hiyo. Watanzania tunawaomba sana siku ya tarehe 22 kwa umoja wetu tujaze tena uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nilisema pale awali na naomba nirudie, hicho ndio kigezo cha sisi kupata mechi ya ufunguzi na fainali ya AFCON 2027. Hivyo basi tunaomba tujipange na tutangaza utaratibu huo muda wote kuanzia sasa, ili siku hiyo uwanja uweze kujaa. Timu ya TP Mazembe pamoja na timu ya Esperance kutoka Tunisia zitakipiga hapa, na ni fursa kwetu sisi, fursa kuitangaza nchi, fursa kiuchumi, fursa kijamii, lakini fursa katika maeneo ya utalii na maeneo mengine.